Balla Conte ni mchezaji wa aina gani?
Kwanza wengi wanasema kwamba tangu aondoke Yannick Litombo Bangala, Yanga kupata mtu kama yule anaingia uvunguni, anachukua mali, anapeleka, anafanyaje, anaamua tuchezeje.
Ndio.
Unakumbuka wakati Yannick anacheza, kuna kipindi anaweza akapasiwa mpira afu akaukanyaga akaangalia kwanza Oscar yuko yani Oscar yupo kule, Adela yuko wapi?
Ndio. Alikuwa bosi kabisa yule wa midfield.
Hiyo hapo. Umenielewa? Kwa hiyo tangu nyakati zile wapo waliopita bila kuwakosea heshima na walokuwepo, lakini watu walikuwa wanataka kumuona mtu kama yule. Na hata hii Verratti ambayo umeisema, sio amejipa yeye mwenyewe, watu wamemfananisha na yule Verratti ambaye alikuwa akitumikia
Yule Mtaliano.
ya Paris Saint-Germain, umenielewa?
Ndio, PSG, ndio.
Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanataka kuona aina ya mchezaji kama yule, lakini pia kulikuwa na saga nyingi, unajua kwamba anaenda huku, watu huku washatoa pesa, watu huku wamerudishiwa pesa, yeye mwenyewe anataka kwenda sehemu fulani. Sasa unajua sasa hivi kipindi cha usajili watu kama wanawaiana hivi kwamba ni wakati wewe unachelewa kutambulisha, mimi natambulisha.
Okay.
Kwa hiyo nachukua wafuasi wako wanaosubiri wewe mtambulishe na waongezea kwangu ambao walikuwa wakisubiri kwamba je, kweli atakuja kwangu ama la. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kama anaenda kukliki katika mfumo wa Yanga, anakuwa anaenda kutengeneza tofali lingine, kwa sababu ujio wa Balla Conte Yanga wenyewe wanasema ni miongoni mwa matofali ya kwanza kwanza ya ubingwa. Umenielewa vizuri? Sababu hivi karibuni walikuwa wameanzisha kampeni yao ya tofali.